Mjadala wa Jambo Kenya. Mjadala wa Kenya nzima.
Karibu sana afande wetu.
Kabisa. Yes.
Ye, manake wewe ndio mwajili wetu.
Asante sana.
Yes, mshahara tunakula kutoka kwako.
Kabisa.
Ndio hiyo.
Kabisa.
Kwa hivyo mboys wote saizi najua mahali wako wanategea.
Wako sawa.
Wasikie mbosi anasema nini.
Payslip iko sawa.
Atuoli wetu anasema nini.
Kweli.
Kabisa.
Yes.
Yes.
Karibu sana.
Mwala amekaribisha, lakini mimi hapa nitakaribisha tu na maswali. Maanake kitu cha kwanza, kuna Wakenya wanasikia commission commission, wanashindwa sasa hii commission ndio kufanya nini? So hapo ni kitu gani tutauliza? Unajua kuna lazima tuweze kuelewa tu kidogo tu, hii tume yako, hii tume ambayo unaongoza, jukumu lake hasa ni lipi?
Asante sana Bwana Ateya na Inspekta Mwala. Nashukuru sana kwa kunikaribisha. Na mimi nasema chairperson ama mwenyekiti wa tume ya polisi leo ndio mgeni wenu. Kwa hivyo naona Inspekta Mwala hiyo rank
Karibu.
Eh.
umeishi nayo kuanzia siku ile nimekusikia.
Ne.
Tutajua kwa nini hapandi na kwa nini anakaa kituo moja.
Kona mbaya tu.
Lakini tunashukuru kazi unaendeleza kwa jamii. Bwana Ateya, mimi nashukuru sana.
Asante.
Kwanza hii tume ya polisi ni tume ambayo iko katika katiba. Kwanza katika kifungu cha 246 3 A mpaka C, yani A mpaka C. Alafu pia iko katika katiba kwa zile tume ambazo ni tume huru za serikali ambazo zinafanya kazi chini ya mkono wa kwanza wa executive arm of government ambao tunashirikiana na tunaendelea kusaidia kazi tofauti tofauti. Kwa tume ambayo mimi ni mwenyekiti, ambao nimepewa hilo jukumu na Rais wa Jamhuri ya Kenya, ni tume ya idara ya polisi. Kazi zetu ni nne na ni mzuri kuelewa. Kwanza, usajili wa maafisa wa polisi, usajili wa maafisa wa polisi na pia wafanyikazi wasiovaa uniform, yani civilian katika idara ya polisi.
Usajili.
Ya pili ni kutathmini ama kuratibisha upandishwaji cheo na pia kubadilishwa kazi hapa na pale. Mambo ambayo inahusu huko kazini, shida kama hii ya Mwala inspector, ranki moja kuanzia tulimsikia mpaka sasa, shida kama hizo. Na pia kukaa hahami kona mbaya, station yake ni hiyo hiyo, wafanyikazi ni wale wale, tutajua mambo kama haya.
Ehe.
Na ya pili ni kuweza kuhakikisha kwamba kuna controls, yani kuna njia za kuangalia na kusawazisha hali ya nidhamu, nidhamu ya polisi. Hii inaitwa disciplined services. Kwa hivyo jina kabisa lile la msingi ni nidhamu. Sisi tunaangalia kuhakikisha kwamba nidhamu ya hawa inaweza kuangaliwa, kusawazishwa, iende vizuri kulingana na vile Inspector General Commander anaendeleza kuiweka hiyo nidhamu. Na la nne ni kutoa wafanyikazi kwa kazi kama hawajafanya kazi vizuri, kuwashukisha cheo kama Inspector Mwala saa hii anaweza kuingia senior sergeant, kwa sababu kama hafanyi kazi mzuri, tume inaweza angalia iseme hatukufukuzi kazi, lakini rank moja chini.
Aha. Chini.